Naam, habari ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu, nikukumbushe kwamba kama upo katika ndoa na unapata maumivu wakati wa kufanya tendo la ndoa, basi ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kuna mambo ambayo unakosea. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba kuna video za staili za mapenzi ambazo hususan kwa wale wanandoa ili waweze kuzitazama. Kwa hiyo ni vyema zaidi nimeweza kusogezea hii video ili uweze kutazama hizi video mpaka zitakapokusaidia ili uweze kushiriki tendo la ndoa kama upo katika ndoa, kwa sababu watu wengi waliopo katika ndoa, wengi wao hususan wanawake pamoja na wanaume wamejikuta hawafurahii tendo la ndoa hususan katika swala la kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba kuna video ambazo lengo kubwa lipo kwa ajili ya wanandoa, kwa sababu kuna watu wengi wanapoingia kwenye ndoa hususan wanawake wanaonekana wana adabu, wanaonekana na mheshimu wanaume. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea wanaume kutoweza kufurahia tendo la ndoa. Hata pia kwa upande wanaume zipo sababu mbalimbali ambazo zinapelekea pia wanaume kutofurahisha wake zao. Kwa nini nimeweza kusogezea utaratibu uweze kuzitazama hizi video. Hakikisha umejisajili kwenye channel yetu kwa kubonyeza neno subscribe ili uweze kupata video kwa njia rahisi zaidi. Lakini pia taja umedumu kwenye ndoa yako kwa mwaka gani, na kisha weka comment ya jina lako iwe rahisi kukutumia video. Unapoweka jina lako inakuwa rahisi kwa mimi kuweza kukutambua we ni nani na nitaweza kukutumia video. Namba tatu, ukiwa unazitaka haraka hizi video ili uzitazame na mwenza wako wa ndoa, utanitumia ujumbe WhatsApp kwenda namba 07 13 72 87 36. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Nitaweza kukufundisha kila kitu WhatsApp. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kuweza kuzipata kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36 ili niweze kukutumia hizi video kama upo katika ndoa, kwa sababu unapokuwa katika ndoa na unahitaji kupata ushauri zaidi, basi ni vizuri zaidi kuweza kupata hizi video, na pia nitaweza kukufundisha jinsi gani ya kuweza kufanya wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo nitakufundisha kila kitu namna kutombana kwenye ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba kuna haja au kuna umuhimu sana wa kuweza kuzifahamu hizi staili ambazo nimeweza kuzitaja au ambazo nimesema kwamba ni vizuri zaidi kila mmoja kuweza kuzifahamu kama upo katika ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kama upo katika ndoa uweze kufahamu staili ambazo zinafanya au zinafanyika kwa watu ambao wapo katika ndoa, kwa sababu ndoa nyingi zimeweza kuvunjika pasipo kujua chanzo ni nini. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza.